Siku ya Jumanne amejitoa kwa ajili yako kuomba na wewe, kusikiliza shida yako, kusikiliza hitaji lako. Kwa hiyo tafadhali usipange kukosa siku ya Jumanne kwa ajili ya maombi na maombezi na ushauri kwa ajili ya mtu mmoja mmoja ambaye anatolewa na askofu wetu Rose Mgeta mahali hapa siku ya Jumanne, kila siku ya Jumanne. Karibu, karibu, karibu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea. Mimi nilifanikiwa kuzaa watoto wa kiume wanne. Kwa hiyo nilikuwa nikitafuta sana mtoto wa kike. Nilifika madhabahuni hapa, mama akawa ameniombea. Nikaondoka kwa imani ya Mungu. Nikawa nimepokea ujauzito kwa binti yangu huyu wa pekee. Huyu binti yangu wakati wa ujauzito nilikuwa nikipitia majaribu mengi sana, lakini sikuacha kumuomba Mungu. Ikawa siku ya mwezi wa 9 tarehe 27 nikawa nimepata mtoto wangu wa kike. Nilifika hapa ilikuwa ni siku ya Jumatano, nilikuja jua kali, ilikuwa jioni jioni hivi. Nikawa nimekutana na mchungaji. Nikamwambia naomba mchungaji uniombee kwa sababu Roho wa Mungu ananiambia mtoto mpeleke madhabahuni kwa mama kwa sababu umempata pale. Nikawa nimekuja jioni hapo, akawa ameniombea mchungaji, akaniambia nirudi siku ya wiki hiyo. Sikuweza kurudi kwa sababu nilikuwa bado sijapona, nilikuwa bado sijapona vizuri. Na nilizoea kuzaa watoto wa kiume unaumwa kiuno, mtoto wa kike ulikuwa ni uchungu unauma sana. Kwa hiyo sikuweza kabisa. Nikasema mwanangu akitimiza 40 Jumamosi nitajitahidi niende nikamshukuru Mungu ili niende nikamwaibisha shetani kwa Mungu wa mama hapa alivyonitendea. Kwa hiyo nimemleta mtoto wangu madhabahuni kwa Mungu ili Mungu wazidi kumwombea binti yangu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Huyu ana watoto lakini alitamani mtoto wa nini? Wa kike. Kwa upako huu raskote kama kuriba kataba. Wewe usiye na mtoto, natangaza ujauzito kwa jina la Yesu. Pokea watoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua watu wa Mungu, niwaambie kitu. Usimzoe mtumishi wa Mungu.
Kabisa.
Angalizo. Hata kama tunakula dagaa wote, mchicha tunakula wote, usimzoe mtumishi wa nani?
Kweli. Wa Mungu.
Huyu asali hapa amekuja akapokea mtoto kaenda zake, karudi kusema asante. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Zaidi sana wewe ambaye uko hapa kila siku. Natangaza watoto, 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 watoto.
Oh yes. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Umesikia walioimba Unity Family? Bwana asifiwe sana. Mimi waga na wakopa huo wimbo wenu, hamjui tu. Mimi na mimi ni Unity Family, hamjuagi tu. Labda muulize Amos atawaambia. Mimi kila nikipanda hapa.
Haikuwa rahisi kuvuka vikwazo vilivyonipata, maana nimeona wengi uliowabariki na kuwatendea mengi, lakini hawakurudi. Maana nimeona wengi uliowabariki na kuwatendea mengi, lakini hawakurudi. Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia asante. Nimekuja kukwambia, nimekuja kukwambia.
African to lag music.
Sasa huyu dada hapa amekuja kumwambia Bwana asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani angepotea tungemwona, lakini moyo wake unasema hapana, niliombea madhabahu ile, nipeleke shukrani madhabahu ile, na bahasha yake ameitoa pale ofisini, tukamwombea na mchungaji Stanley. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Oh yes.
Hallelujah.
Leo pokea watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa niaba ya mtu mwingine na kwa unayemjua kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pokea, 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 pokea.
Napokea.
Amen.
Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea. Oh yes.
Huyu mtoto wa madhabahuni inabidi wachungaji tumuombee.
Amen.
Bwana amtunze, amlinde, amhifadhi, amtendee mema katika jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu Stanley, karibu ombe binti huyu anaitwa Isabela.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya binti huyu Isabela, muujiza uliozaliwa kutoka kwenye madhabahu, ukimthibitisha tena mtumishi wako na kuhani wetu Bishop Rose Mgeta mbele za umma huu ya kwamba we Mungu upo na unatenda. Asante kwa ajili ya baraka ya mtoto Bwana, tunamkabidhi mikononi mwako hivi leo, akakuwa katika hekima na kimo, akikupendeza Mungu na wanadamu, akawe chombo chako katika umri wake utu uzima, alitunze jina lako ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyo akalindwa na mabaya, mtoto Bwana nyota yake kang'are, mtoto Bwana akawe na afya njema siku zote za maisha yake. Huwajalie wazazi wake chakula usiku na mchana, mahitaji ya mtoto usiku na mchana. Mtoto Bwana akawe nyota inayong'aa kwenye familia yake, akawe faraja na furaha na kicheko katika nyumba yake siku zote. Ninamkabidhi mikononi mwako, nikiomba ulinzi kwa ajili ya wazazi wake, ukawalinde, ukawape maisha marefu, watunze na kulea mtoto huyu katika jina la Yesu, ukaongoze katika hekima yako, wakamlee mtoto huyu katika njia ikupendezao wewe Bwana, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumemweka Isabela wakfu kwa jina la Yesu Kristo, tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Asante. Mungu ataendelea kumtunza na kumlinda. Usiache kuja nyumbani mwa Bwana. Karibu sana, asante sana.